Fikiria hapa Tanzania kuna majina yanapita kila siku baada ya siku, kuna majina tunaitwa vijana. Limeisha jina la vijana wa hovyo, limekuja jina la chawa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unajisikiaje mtakatifu kwamba kuna mtu kule nje anaitwa chawa? Yaani kazi yake kumfuata mwenzake. Unajua chawa anavyokera? Mmeshawahi kung'atwa na chawa jamani? Jamani chawa si tunawajua? God is good. Basi watu wa mjini wanataka kujifanya eti hawamjui, na kwa kochi lako nyumbani linatusemea ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Unawajua, unajua kwamba wadudu ni they are hectic, lakini ndio jina amepewa kijana. Haujajua kwamba hizo roho zinatengeneza mapumbaza kwa watu. Watu wanakuwa hawana maamuzi, taifa linakuwa na watu ambao kweli they behave like chawa. Mimi naomba kwa jina Yesu, kama we ni chawa mtu, nafuta hilo jina kwa damu ya Yesu. Yaani unaweza ukawepo hapa na kuheshimu na jinsi ulivyokaa vizuri, lakini mtaani unaambiwa chawa, unasema yeye ndio mimi. Nafuta hilo neno kwa damu ya Yesu. Naomba lisiwe juu ya taifa la Tanzania kwa jina la Yesu. Naomba neno la vijana wa hovyo lisiwepo Tanzania kwa jina la Yesu. Angalia mataifa makubwa, kama kuna mtu anaitwa kijana wa hovyo, hata kama yuko hovyo wanamficha soba. Nawaambia ukweli, kuna sehemu ambazo mtu yeyote akionekana yuko sawa ni bora wampeleke soba, wasiharibu image ya miji yao kwa sababu tu ya jinsi ambavyo wanataka kujiportray in public. Lakini kila jina baya liachiliwe huko. Kwa sababu gani? Mungu anataka wewe ukaingie kwenye matengenezo. Ingia kwenye matengenezo cha wewe uanze kuwa mtu sahihi.